Unamshauri nini mtu ambaye anatarajia kubeba ujauzito ama mwenye ujauzito? Afanye nini labda ili aepukane na presha ya mimba?
Placenta kama haijatengenezwa vizuri, haijawa full developed. Kwa swala hilo liko beyond our limit. Liko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo ni swala ambalo ni la bahati nasibu. Kwa hiyo ni kuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na mabaya.
Kweli.
Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kwa yale ambayo tunaweza kuyaepuka, kwa yale ambayo tunaweza kuyaepuka.
Kuepuka.
Kwa mfano mwanamke anatakiwa kuhakikisha kwamba anazingatia lishe bora siku zote katika maisha yake ili kujikinga na magonjwa ambayo yanaweza kuibuka wakati mwanamke anapokuwa mjamzito. Kwa sababu tumesema ya kwamba kuna magonjwa ambayo huwa yanajitengeneza taratibu, sio magonjwa ambayo yanaibuka ghafla kama shinikizo la damu la juu, kama kisukari. Magonjwa hayo huwa yanajitengeneza taratibu. Sasa mwanamke anapobeba ujauzito, uhatari wa haya magonjwa kuibuka wakati wa mimba ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama mwanamke anazingatia lishe bora vizuri kabisa, uhatari wa kupata shinikizo la damu linalosababishwa na mikono yetu na tabia zetu na machaguo yetu ya maisha na vyakula utakuwa ni mdogo sana.